Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwa jina naitwa Steven Sanga, hapa ndio eneo langu, mwenyekiti wa mtaa wa Simike. Kwanza kabisa tulikuwa na hamu sana Simike, miaka yote tunasema mbona Tulia tutembelei? Leo tumekaa tunasubiri na Mwenyezi Mungu atusababishia jua, tulikuwa na hamu kukuona kwa sababu tulikuwa tunakuangalia kwenye TV. Wakina mama hapo, wakina baba, kwa kutaka wakusikie na mambo mazuri tunayoyafanya. Tulia hoye! Watoto nasema wa shule tulia. Nashukuru kwa kuongea.
Mgeni wetu naibu spika, mimi kama mtendaji wa kata nilikuwa najiuliza mara mbili mara mbili. Kata zote zimezungukiwa karibu 90%, lakini Mabatini bado. Mtendaji wa kata ni kasoro. Wenye viti wa mitaa wana matatizo, watendaji wa mitaa wana matatizo. Tulikuwa tunajiuliza mara mbili. Kuna siku tia moyo, nisiseme hapa, mpendwa wetu, mtoto wetu, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson, mama karibu Mabatini.
Mgeni wetu Mheshimiwa Tulia Ackson, naibu spika na mkurugenzi wa Tulia Trust. Safi! Tumpigie makofi. Mheshimiwa Tulia Ackson, naibu spika na mkurugenzi wa Tulia Trust, waheshimiwa viongozi wa chama, naomba niseme tu Chama cha Mapinduzi kwa sababu tumewaita wengine hawajaonekana. Kweli si kweli? Kwa hiyo tusimumunye maneno, waliotoa ushirikiano wameonekana.
Shikamoo. Shikamoo mgeni. Kwa majina naitwa Robert Abiudi, ninasoma katika shule ya msingi Simike iliyopo mkoani Mbeya. Tunakukaribisha sana. Asante kwa mchango wako uliotoa kwa kuja shuleni kwetu. Hatujawahi kukuona, bali karibu katika shule yetu. Karibu sana Mheshimiwa Tulia. Mimi ninasoma darasa la 4. Nimeanza shule 2016 mpaka 2020. Asante.
Shikamoo. Kwa jina naitwa Dennis Watson. Nasoma darasa la 5. Nani tunasema asante kwa jinsi wa kukarabati shule yetu. Nimeanza darasa la pili mpaka la 5.
Tuombe jamani. Yehova aliye juu, tunaomba umponye mheshimiwa wetu aliyetutembelea, hatujawahi fikiria kama hivi. Jehova mbariki, Jehova mlinde pale hapa aendapo na afike salama katika jina la Yesu. Jehova mbariki, nikiomba kushukuru, amen.
Ninawashukuru sana watu na ndugu zangu wa Mabatini kwa mapokezi haya. Lakini pia niwashukuru sana walimu kwa kazi nzuri mnayofanya ya kulea watoto hawa. Sisi wazazi huwa tunawaleta kwenu tukitumai watapata malezi mazuri na watafaulu. Na kwa taarifa iliyosomwa hapa, maana yake shule yetu pamoja na changamoto zilizosomwa hapa, walimu mnajitahidi sana, mnafanya kazi nzuri, watoto wetu wanafaulu. Kwa hiyo ninawapongeza sana walimu, lakini pia ninawashukuru sana kwa kazi nzuri mnayoifanya. Lakini pia msingeweza kufanya hii kazi vizuri kama si usimamizi wa viongozi wetu wa jiji. Na hapa leo yupo mlezi wa kata hii, ambaye ameeleza kwamba yeye ndiye mlezi. Maana yake hata jiji kule wanafahamu shule yetu ya Simike iko hapa. Kwa hiyo mlezi atatupelekea salamu zetu huko kwa viongozi wetu wa jiji, ikiwa ni pamoja na mkurugenzi na maafisa wote walioko kule. Hapa Mabatini tunawashukuru kwamba mnatusimamia vizuri. Lakini pamoja na hayo, changamoto zimetajwa hapa nyingi, na nimefurahi kwamba mlezi wa shule yetu yuko hapa. Kwa hiyo nyingine ataondoka nazo, na sisi leo tutaanza na hizo ambazo leo tumekuja kushughulika nazo. Lakini ndugu zangu, nimepitia madarasa, nimeona kuna changamoto nyingi na nimepita sehemu nyingi, lakini zile changamoto hutofautiana hapa na hapa. Lakini hii shule yetu ya Simike kidogo iko katika hali mbaya, kwa sababu madarasa matano hayatumiki, na maana yake watoto wote wanakaa kwenye hayo madarasa ambayo yanatumika, ambayo ni machache. Kwa hiyo mazingira si mazuri sana. Lakini kama nilivyoanza kuzungumza, pamoja na mazingira hayo, walimu wetu wanafanya kazi nzuri ya kuhakikisha watoto wetu wanafaulu na kwenda sekondari. Kwa hiyo tuwapigie makofi walimu wetu jamani. Pamoja na hayo, niwapongeze pia wazazi kwa taarifa iliyosomwa hapa, manake upo ushiriki wenu katika kuhakikisha watoto wetu wanasoma mazingira mazuri. Pamoja na sisi na changamoto tulizonazo katika jamii zetu, lakini bado tumeendelea kuwa na utayari wa kushirikiana na uongozi wa shule hii, ikiwa ni pamoja na bodi ambayo tumeichagua ili wasimamie miundombinu vizuri. Kwa hiyo wazazi, ninawashukuru pia kwa ushirikiano wenu wa karibu kabisa na shule hii kuhakikisha watoto wetu wanasoma vizuri. Na mimi niwaombe msichoke kufanya hivyo, kwa sababu watoto wanaosoma hapa ni wa kwetu sisi, na tunatamani wasome vizuri na waje kuwa viongozi wakubwa sana huko baadaye, si ndio jamani? Hata sasa hivi tumekaa huku mbele tunawawakilisha nyie wote, lakini baadaye hawa watoto ndio watakaokuwa wamekaa huku mbele. Sasa lazima watoto wetu wasome vizuri, wafaulu vizuri, ili waweze kuja kuchukua hizi nafasi, si ndio jamani? Hata mimi kwangu itachukuliwa jamani. Watoto mko salama? Elimu, elimu. Sasa watoto wetu wanasema elimu ni ufunguo wa maisha. Maana yake wasipopata elimu maisha ndo yashafungwa, si ndio wazazi? Kwa hiyo tusichoke, tusichoke. Yako maeneo ambayo kuna changamoto, japokuwa hapa sijasikia. Wakati mwingine walimu wanaita vikao vya wazazi, huko kwingine badala ya kwenda mzazi anatuma labda kaka ama dada wa mtoto, ama wakati mwingine wengine wanaenda mbali zaidi, anatuma hata mtumishi wa nyumbani kwenda kuwakilisha wazazi shuleni. Sasa kwa mwitikio huu naamini hii changamoto haiko hapa shule ya msingi Simike, lakini pia wazazi wa Mabatini, wazazi hawa ambao tunawakabidhi watoto wetu kwa maana ya walimu, wanapotuita kuja kujadili changamoto za shule, tujitokeze kama heshima hii mlionipa mimi, na mimi nitaendelea kujitokeza, lakini hata sisi tuendelee kujitokeza tunapoitwa kujadili changamoto za shule zetu, kwa sababu tunatamani watoto wetu wafanye vizuri. Na wewe mzazi ama jirani wa shule ama mkazi wa Mabatini, usifike mahali ukasema mimi mtoto wangu hasomi huko kwanza, anasoma sijui wapi. Ni kweli, lakini mtoto wako peke yako hatoweza kukuhudumia unapohitaji huduma. Mtoto wako hawezi kuwa nesi, akawa daktari mwenyewe, akawa sijui muuza sijui nini sokoni kule, akawa mfanyabiashara. Hawezi kuwa vyote. Unahitaji watoto wote, na huwezi kuwa wewe ndio umezaa hao wote. Sasa hapa unaweza ukasema hutaki kuleta mchango Simike kwa sababu mtoto wako hasomi hapa. Hapana, huyu unayemsaidia leo Simike, hujui atakuja kukupa huduma gani hapo baadaye. Mabatini oye! Simike safi! Kwa sababu hata mimi jamani, si nilisoma na mimi nilienda shule, na nikizungumza hivi huwa napenda kusema anavyoitwa daktari ni daktari wa kisomo, na sisi wengine hapa ni sawa, mlishatoa mchango wenu.
Kusoma kwangu mimi, lakini mimi nilisoma na watu wengine na si wote madaktari. Mimi sio daktari wa kutibu, ni daktari wa kisomo. Mimi ni mwanasheria, sio wote watakuwa wanasheria. Lakini mzazi ukipata shida ya wanasheria, si unasema nina mtoto mwanasheria, ngoja nimuulize kuna shida ya mpaka mahali. Sasa mimi huwezi kunikuta hospitali. Hospitali utamkuta mtoto aliyezaliwa na mtu mwingine, aliyesomeshwa na mtu mwingine. Sasa hawa wote unawahitaji, na kwa kuwa hujui nani atakuwa nani, jamani, kwani sisi Simike hapa hatutaki kutoa rais jamani? Sasa watoto wetu wasiposoma vizuri tutapata wapi rais walai hapa mbele? Kwa hiyo lazima wewe ukitoa mchango sasa tena ule mtoto kasoma ile shule, mimi nilikuwa naenda pale hata kufagia. Mimi nishatoa pale mfuko wangu wa simenti. Kwa hiyo naona natembea kifua mbele. Kama hivi mimi mwenyewe jamani, si nimesoma hapo Loleza, watu wanasema ndio tuliokuwa tunabeba matofali pale wakati shule inajengwa. Lakini mwisho wa haya sisi tutakaobaki huku nyuma ukitangulia, maana hapa hatujui nani atatutangulia jamani. Mimi mwenyewe sitaki kumtangulia yeyote hapa, na mimi sitaki anitangulie yeyote. Mabatini oye! Sasa kama ni hivyo, kila mtu afanye limpasalo akiwa yuko hai. Changia yani ukiwa uko hai, usianze kuweka masharti ukifa. Hizo hela tutazila sisi tuonavyo inafaa. Usituwekee masharti ya kula hela zako ukifa. Sisi ndio tutapanga huku nyuma, na wengine tunaweza kuanza kugombana tukaenda na mahakamani na mambo kama hayo, lakini kwa mali ulizoziacha wewe. Kwa hiyo changia ukiwa hai, ili tukuambie kabisa tunashukuru kwa mchango wako, na wewe uende kwa amani. Sawa, sasa nimeziona changamoto nyingi nyingi sana hapa, lakini kama wengine walivyozungumza ni kweli siku ya leo tumekuja hapa Mabatini, hatujawahi kufika kwenye hii shule ya msingi Simike. Leo ndio tumekuja na haitakuwa mara ya mwisho. Simike hoye! Kwa hiyo changamoto zilizosemwa hapa sina haja ya kuzirudia, na zingine tumeziona wenyewe kwa macho. Kwa hiyo mazingira ni magumu kidogo, lakini tumeelewa yote yaliyosemwa hapa na tutaenda kuzifanyia kazi. NIMEAMBIWA kuna mtu aliahidi umeme alafu mpaka darasa limetobolewa tayari kwa ajili ya kuingizwa umeme alafu kaingia mitini. Kwa hiyo hizi za ahadi sitazizungumza sana, lakini pengine kutambua mchango wa mheshimiwa mbunge ambao nadhani umeshapokelewa hapa shule kwa taarifa iliyotolewa. Tambue mchango wa mfuko wa jimbo ambao mfuko huu pamoja na kwamba fedha zinatolewa na serikali, lakini ni fedha ambazo mwenyekiti wa hiyo kamati ya kugawa fedha ni mbunge. Kwa hiyo tuwashukuru sana mbunge na hiyo kamati yake na kwa kuleta huo mchango hapa Simike. Naamini utasaidia katika kuboresha miundombinu hapa. Taarifa iliyotolewa ni kwamba imeletwa mifuko hapa 85, si haba. Tuwapigie makofi wenzetu jamani walioleta huo mchango. Mifuko 88 si haba. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaamini kwamba na huyu aliyetoa ahadi hapa atakuja aitimize. Sasa ndugu zangu, kwa siku ya leo kama nilivyosema, kwa sababu ndio tumekuja mara ya kwanza, tumeleta mifuko 100 ya simenti. Amina. Sasa tumepita katika madarasa mengine yamefungwa kwa sababu ya madirisha, lakini pia na sakafu. Sasa tuanze na haya yanayotumika, sakafu labda na kuta, alafu tutakapokuja wakati mwingine tuangalie hayo hizo changamoto zingine za madirisha, kwa sababu yako madarasa ambayo yanatumika ambayo yanagiza kwa sababu ya aina ya madirisha yaliyopo. Sasa hapa mnaniona nimevaa miwani. Kuna mahali nilienda wakasema hebu atoe miwani tumuone vizuri. Sasa hii miwani inaashiria namna ambavyo ukisoma katika mazingira fulani hivi mambo yanaweza yasiwe mazuri sana. Kwa hiyo watoto wetu wakisomea pale gizani unaweza ukashangaa wamefika tu form 1 basi washavaa miwani. Kwa hiyo hii miwani jamani sio ya urembo, hii miwani ni ili niwaone nyie wote. Nikivua hapa itakuwa mtihani, hata waliobeba watoto ningekuwa sijawaona. Na mfaulu sana.
Haya, simama. Haya basi ongea.
Tunakushukuru sana. Mungu akubariki ulivyotoa. Wewe unakiona kidogo, kwetu sisi ni kikubwa.
Haya, asante sana. Mnaweza kumpa mwalimu awawekee, mtachukua baadaye. Haya jamani, sasa kila mmoja amepewa 50,000.